Asante kwa sababu ya kutupatia sifa kemkem. Unajua huwa tupati kusema tu, lakini mtu anapoongea juu yako kuhusu mambo mazuri, si unasikia sawa sawa, si ndio? Thank you so much for recognizing us. You are also a great couple, okay? You have also not let us down. Kuna watu ambao wanasimamia na watu warusi alafu wanawa let down. You have not let us down. Tuwashangilia wapendwa. Engineer Michael and Engineer Rachel, welcome so much. Yeah, I was just keen to what you are saying ya kwamba mmekuja nyumbani. Karibuni sana. Leo hii Mungu ana neno maalum kwa ajili yetu. There's a word from God, okay? A word is a rhema word from God. Ningependa tuwe makini kabisa kwa sababu neno la Mungu inayotoka katika kinywa cha Mungu hairudi kwa Mungu tupu, lakini hutimiza makusudio ya Mungu na vile vile pia unawiri kwa kile kitu ambacho Mungu amenuia. Naamini ya kwamba makusudio neno la Mungu kwetu sisi itatimika kwa utukufu wa jina lake na itanawiri kwa kile na kwa roho ambayo Mungu amenuia iwe namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Niruhusu nianze kwa kupatia hadithi chache tu, kifupi tu. Jana nilikuwa kwa huduma shule fulani sehemu za Lugulu, Mitukuyu. Is it right mama? Mitukuyu. Mitukuyu. Mi? Haya, sio Mkikuyu, si ndio? Kuna ushuhuda mpendwa fulani alisikia ikanibariki sana. Yeye na mwalimu mwenzake walikuwa wanapanga kupata shamba fulani walime mahindi wapande kwa mujibu wa kujipatia riziki zaidi. Basi wakaenda kwa jirani yao mwingine kuwatafutia shamba. Wakaamua wawapatie ekari moja kwa eneo ambayo ilikuwa haizalishi. Basi wakatoa fedha zao wakapewa hiyo shamba kwa muda wa mwaka moja kulima mazao, kama kawaida wakanenea hiyo shamba, okay? Wakaizungumzia vile ilivyo kawaida kidesturi kwa Mkristo. Basi wakaweka mbolea kama kawaida tu, na walipovuna mahindi ilishangaza kijiji kizima. Hao wamekuwa kilima hapo wakitumia mbolea zile zile, lakini hakuna mazao wamekuwa wakipata mazuri. Lakini hao walipata mahindi ilikuwa mrefu, okay? Wakavuna hapo gunia 28, 28 bags. Mpaka hao watu ambao waliwakodisha shamba wakaona wivu wakawafukuza. Na nipata vizuri? Walinenea hiyo shamba, si ndio? Hadithi ya kwanza imeisha. Mwambie mwenzako hadithi ya kwanza imeisha. Mko tayari kwa hadithi ya pili? Mko tayari? Hadithi ya pili imetoka kwa ushuhuda ambao mchungaji wetu mkuu alitupatia tulipokuwa na mkesha Ijumaa. Alisema kwamba kulikuwa na kanisa fulani sehemu za Kakamega. Mpendwa kwa hiyo kanisa, baada ya kubarikiwa, aliamua abariki kanisa na shamba, akatoa karibu 3/4 of an acre kwa hiyo kanisa. Basi wakaanza shughuli ya kujenga kanisa hapo, wakaweka temporary structure. Lakini katika hiyo maeneo kulikuwa kuna mchawi mkuu anajulikana hapo, na hakufurahia kanisa iweko mahali hapo. Akafanya juu chini na uchawi wake, nafikiri hakufaulu vile mchungaji alituambia. Hatimaye akaamua ajitokezee waziwazi. Kwa hivyo kila mara walipokuwa na ibada Jumapili na kila mara walikuwa na crusade, huyo mchawi alikuwa anazunguka akinena maneno ya kuwachawi. Okay? Ikawa hivyo kwa muda, ushuhuda ambao tulipata siku ya Ijumaa. Siku moja mchungaji huyo kanisa pamoja na Wakristo wengine wakakasirika kiroho, okay? Wakati huo huyo mchawi alikuwa anatembea kando akinena. Basi wakamzungumzia wakamwambia, wewe tumechoka na mambo yako. Ushuhuda ambao tulipata wakati wa mkesha.
Wewe tumechoka na mambo yako na tunakupatia mambo mawili, okay? Either uokoke ama uangamie. Sasa mchawi akasema nyinyi mnanichezea. Lakini chini ya majuma moja mchawi akakufa. Watu wakashangaa, nani ambaye anaweza kuua mchawi fulani fulani chini? Okay? Haleluya. Mwisho ya hadithi ya pili. Hadithi ya pili imeisha, okay? Mko tayari kwa hadithi ya tatu? Haya, hadithi ya tatu hii ni ushuhuda ya rafiki yangu pia, alikuwa sehemu za Skim, sehemu za Tongaren. Alisema kwamba katika stage fulani kulikuwa kuna mpango ya kufanya upanuzi za barabara na manyumba zingine kujengwa hapo. Kulikuwa kuna mti fulani hapo ya kienyeji, iliwabidi waikate. Basi wazee fulani wakanungunika. Sasa alikuwa anashangaa kwa nini wanalalamika miti tu kukatwa, kwani miti na nini? Lakini ilibidi, na ilikuwa ni ngumu kukata hiyo miti. Kila mara wakipanga wanakata, wanasahau, shughuli zinakuja. Wapenda fulani wakamua waombe, okay? Waombe tu kwa sababu ya hiyo. Basi walipoomba namna hii, mti ukakatwa, okay? Mambo ikaanza kutendeka hiyo stage, okay? Ikawa na mabadiliko, okay? Manyumba permanent zikaanza kujengwa, barabara ikawekwa, okay? Kukawa na barabara ya lami na petrol station hapo. Biashara zikaanza kunawiri mahali ambapo kulikuwa kuna utupu kiuchumi. Baada ya nini? Mti huo kukatwa. Mwisho hadithi ya pili, ya tatu, si ndio? Wacha niwapatie hadithi ya nne fupi tu, na hadithi fupi, kwa hivyo msichoke. Hadithi ya nne ni ambayo pia nilipata kusikia. Kuna penda fulani walienda kwa sababu ya missionary mahali fulani. Kwa hiyo missionary kulikuwa kuna mtu fulani mwende wazimu. Sasa walikuwa wanashangaa, alikuwa anakuja na anatulia tu. Basi crusade ilipokuwa inaendelea kwa chini ya juma moja, basi wakaamua wamwombee huyu mtu. Huyo mtu akaombewa, akakombolewa. Okay? Baadaye hapo mahali hiyo center ikabadilika. Biashara zikaanza kunawiri, okay? Watu wanaanza biashara zinaendelea, watu wakianza ufugaji namna hii, ng'ombe zinakuwa kwa haraka, kwa kuwa na ikabadilika kabisa. Baada ya nini? Mwenda wazimu tu kukombolewa. Okay? Wacha nirudie hadithi polepole mkinifuatilia, si ndio? Wacha nianze na mwisho ili nisisahau, si ndio? Inamaanisha hii hadithi ya mwisho inamaanisha huyu mwenda wazimu alikuwa anashikilia mji huo, si ndio? Haya, hadithi ya tatu, ende polepole. Hiyo miti, okay, ilikuwa inafanya namna gani? Inashikilia maendeleo na hapo mahali. Tuendelee polepole. Hadithi ya pili ya mchungaji wetu mkuu huyo. Mnamalizia, si ndio? Hadithi ya kwanza, gunia 28 inamaanisha nini hiyo? Sawa sawa. Wapendwa, haya yote inatuelekeza katika jambo fulani, ya kwamba maisha ambayo tunaishi hii maisha yetu hii ni zaidi ya vile tunaiona, okay? Maisha hii ni zaidi ya vile tunaiona na macho yetu. Kuna hali nyingine zaidi ya vile tunaelewa, okay? Kuna dunia nyingine, okay, ambayo inaathiri hii dunia yetu, okay? Bwana asifiwe sana. Ndiposa nenda nami kitabu cha Efeso, si ndio? Ndiposa neno la Mungu inasema katika kitabu cha Efeso, twende kitabu cha Efeso mlango wa 5, Ephesians chapter number 5. Waefeso mlango wa 5.
Kuanzia mstari wa 15 hadi 17. Ephesians chapter 5. Let me start from verse 14 to verse 17, okay? Tuko hapo wapendwa. Wherefore he said, "Awake thou that sleepeth, arise from the dead, and Christ shall give thee light." Kwa hivyo neno lasema hivi, amkeni wale ambao walalao, amkeni wale ambao wamekufa, ili Kristo awapatie nuru. 15. See that you walk circumspectly, not as fools, but as wise. Angalieni sana jinsi mnavyoishi, msiwe kama wapumbavu, mkuweni watu wenye hekima. Verse 16. Redeeming the time because the days are evil. Mkichunga sana nyakati, kwa sababu siku hizi ni siku za nini? Uovu. Sisitizo yangu ni mstari wa 15. See that you walk circumspectly. Okay? Walking circumspectly means walking carefully. Walking with a lot of caution. Yani kuenenda kwa makini. Okay? Kuenenda kitia, ukijihadhari. Okay? Usiende tu ovyo ovyo. Be very careful. Okay? Bwana asifiwe sana. Tusiwe kama wapumbavu, si ndio? Mtu ambaye ni mpumbavu ni mtu ambaye hana hekima, si ndio? Inamaanisha kuwa mtu ambaye anakosa ufahamu. Tuchunge sana wakati, nyakati hizi, nyakati za nini? Uovu. Kwa hivyo kichwa cha mahubiri yetu asubuhi ya leo ni be careful how you live, okay? Be careful how you, chunga sana jinsi unavyoenenda na maisha yako. Chunga sana. Be careful how you live. There are some things that are hidden. Kuna vitu zingine ziko fiche, okay? Kuna vitu zingine ni zaidi ya vile tunafikiri ama kufahamu, ambazo zinachangia katika maisha yetu. Hii inamaanisha kwamba kuna dunia fulani ya kiroho, okay, ambao hatuoni na hii dunia kiasili, ambayo inachangia kuathiri hii dunia kiasili. There's a spiritual world, okay, which is very active to affect the physical world. Bwana asifiwe sana. Ndiposa katika kitabu cha I think First Chronicles chapter 12 verse 32. Mambo Nyakati wa Kwanza 12:33. Hii ilikuwa ni ushuhuda ya wana wa Isaka, okay? And the sons of Issachar, who by number only 200, had the understanding of the times and the season. And they knew what Israel ought to do. Because of this, all their brethren were at their favor. Wana wa Isaka walikuwa ni 200 peke yake, lakini walikuwa na uwezo wa kufahamu nyakati na saa. Okay? Uwezo wa kufahamu, to understand, okay? Kwa sababu hii waliweza kujua kile ambacho ilipaswa watu wa taifa la Israeli kufanya. Walikuwa na ufahamu zaidi ya ufahamu wa kikawaida, okay? Walikuwa wanaweza kuona hali na waifafanue, okay? Waone kitu zaidi ya vile Waisraeli wa kiasili wanaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna ufahamu ambao ni fiche, there's some hidden knowledge, okay, from the physical ambayo hatuwezi kuifikia kirahisi. Lazima tufikie upeo Ya kuelewa. Kwa sababu gani? Itatusaidia kuishi maisha na ufahamu. Okay? Nasema hivi kwa sababu at this time kuna watu wengi vitu zinawatendekea na wanashindwa ni nini. Itakuwaje mti wa kawaida tu inashikilia maendeleo ya mahali fulani? Mpaka kuwe kuna kitu fiche, si ndio? Nakumbushwa mahali fulani kulikuwa kuna watu wa Kenya Power walienda kukata mti fulani, alafu mpaka sehemu nyingine kuna mzee mmoja akalalamika kabisa. Akalalamika, kwa nini mna, na hiyo miti ilikuwa ni mbali na boma yake. Sasa watu wakashangaa, kwa nini huyu mzee analalamika? KPLC wale wakakuja wakakata hiyo miti, hiyo miti ilipokatwa namna hii, within wa siku 3 huyu mzee akakufa. Okay. Inamaanisha uhai wake ilikuwa imeshikiliwa na nini? Yaani hizi vitu ufahamu, okay? Kuna vitu hatuelewi, si ndio? Lakini unajua nini? Habari njema ni ya kwamba hizo vitu fiche, okay? Tunaweza tukazijua, okay? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza kuanzia mstari wa 9 hadi 10. The things which no eye have seen, nor ear heard, nor perceived in the heart of man, these things God has prepared for them that love. Verse 10. But these things God has revealed them to us by Spirit. Yes, the Spirit of God that searches the deep things of God. Kuna mambo ambayo macho ya kiasili haijaona, okay? Haijawahi, yani masikio ya kiasili haijasikia wala haijapata kuwekwa katika moyo wa binadamu. Lakini haya mambo Mungu ameyahifadhi kwa wale watu ambao anawapenda, yani wale watu ambao wana uhusiano na yeye. Mambo haya Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu anatufunulia kwetu, okay? Sasa kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu, si ndio? Wewe na mimi, watu ambao wana uhusiano na Mungu, tunaweza tukafikia mambo haya ya siri, okay? Kupitia kwa nini? Roho Mtakatifu. Ndiposa unaposoma kitabu cha Efeso, okay? Unapendelea kusoma kwamba verse 17, wherefore be not wise but understanding what the will of God. Na basi msikuwe wapumbavu, lakini muwe ufahamu mapenzi ya Mungu ni nini. Hizi mambo siri, mambo fiche ni mapenzi ya Mungu, okay? Hallelujah. Itatupata tuelewe, si ndio? Alafu 18 inasema kwamba and do not be drunk with wine. Yani and inamaanisha kwamba inaendelea, si ndio? Where in excess, but be filled with what? The Spirit. Wakati ambapo tumejazwa na Roho Mtakatifu, okay? To be filled, okay? Yani tumejaa na Mungu, Roho wa Mungu ndani yetu, okay? Unajua Roho wa Mungu ndiye ana uwezo wa kufichua mambo ya ndani. Kwa sababu Biblia pia inasema kwamba hakuna mtu ambaye anaelewa mambo ambayo ziko katika roho ya binadamu isipokuwa roho wa binadamu, except the human spirit, okay? Vile vile pia mambo ya ndani ya Mungu inaweza ikaelewewa, inaweza ikafanywa ieleweke, ifichuliwe na huyu Roho wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo Mkristo anapojazwa na Roho wa Mungu, okay? Hallelujah, ana uwezo wa kufikia haya mambo ya ndani na kuyafahamu. Ndiposa ujazo wa Roho Mtakatifu ni lazima kwa Mkristo, okay? Tusilewe na mvinyo wa kawaida, si ndio? Lakini tulewe na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tutaomba kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atujaze naendelee kutujaza. Nataka nikushtue kidogo. Wakati Yesu alipofufuka akaenda mbinguni, alisisitiza akawaambia wanafunzi wake, tafadhali msianze hii job, okay? Hii kazi msianze, ngojeni wapi? Jerusalem, okay? Na akasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 ya kwamba na mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuwajia, na mtakuwa washuhuda wangu.
Kuanzia Jerusalem, Judea na kwengineko. Msianze hii kazi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Is not by hii kazi ya Mungu is not by power nor by mighty, but by what? Spirit of God. Now Spirit of God is for every Christian. I put upon you the desire to be filled with the Spirit of God. The desire to love the Spirit of God. Hallelujah. Naweka ndani yenu kiu na tamaa ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie katika jina Yesu Kristo, pokea hiyo kiu. Wacha nifundishe kitu kimoja. Unajua in the things of God, kitu ambao what works is that you believe the word, si ndio? Kama neno na MP imezungumza, sema ndio. Umesikia? Naweka ndani yako kiu ya uhusiano na Roho Mtakatifu. Mjajibu vizuri. Wacha nianze hapa. Naweka ndani yako kiu na tamaa ya uhusiano na Roho Mtakatifu. Beta na hapa sasa naweka ndani yenu kiu na tamaa ya uhusiano na Roho Mtakatifu. Wacha nirudi kwa sasa. Naweka ndani yenu vijana kiu na tamaa ya uhusiano na Roho Mtakatifu. Very good, wamewashinda, okay? Nake ni wachache tu. Hallelujah. Unajua ombi letu tunasema kwamba and the grace of our Lord Jesus Christ, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe kwenyu daima. Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Ndiposa mwanamuziki, haleluya, akaimba kwamba nataka kuwa na uhusiano na nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mwalimu. Haleluya. Roho Mtakatifu, shida nyingi ambazo tunapokea siku hizi because watu hawana uhusiano na Roho Mtakatifu. Wacha hiyo kunena kwa ndimi ni sehemu tu ya ufahamu wa Roho Mtakatifu. Watu wamegeuza Roho Mtakatifu kama ni kunena ndimi pekee yake. Hapana. Haleluya. Kujazwa na Roho Mtakatifu itafanya Mkristo awe mshuhuda shupavu. Kwa sababu gani? Utendaji kazi wa Mungu itakuwa ndani yake. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anapokuja anaachilia vipawa za Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kuna vipawa ngapi? 9. Kunena kwa ndimi ni mojawapo ya hizo vipawa. Okay? Na hizo vipawa za Roho Mtakatifu ziko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni vipawa za semi, the gifts of speech. Unapata hapo nini? Speaking in tongues. Unapata hapo kunena kwa nini? Ndimi. Unapata hapo kipawa cha neno la kinabii, the word of what? Prophecy. Unapata hapo kipawa cha the word of knowledge, kunena roho ya nini? Ufahamu. Mtu anaweza kuwa hapa na Mungu anampatia ufahamu ya mambo ambayo unapitia, okay? That's the gift of speech. Category ya pili, the gift of power, okay? Vipawa za utendaji, za nguvu. Hapo unapata kipawa cha imani, the gift of faith, okay? Then the gift of working of what? Miracle. Then the gift of what? Healing. Kipawa cha uponyaji. Alafu ya tatu kuna kitengo cha gift of revelation, okay? Vipawa za undani, okay? Hapo unapata the gift of the word of, I think the gift of the, nimekosea, okay? The gift of the word of knowledge ni hii, si ndio? That one should be the gift of knowledge, okay? The gift of knowledge ni mojawapo ya vipawa za ufanuzi, si ndio? Then kuna the gift of interpretation of tongues, si ndio? Among the category of the gift of revelation. And then the gift of discernment of the spirit, okay? Kipawa cha kufafanua nini? Maroho. Kwa hivyo utendaji kazi, ushirika wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hapo ndio kuna Ukristo. Unapotoa Roho Mtakatifu hakuna Ukristo. That was just by the way, okay? Hallelujah. So I put upon you the desire and the anger, okay? To have a fellowship with the Holy Spirit. Kila mara unapoamka asubuhi kuomba, wacha breakfast yako ya kwanza, Roho Mtakatifu nijaze. Unapokula lunch, sema Roho Mtakatifu nijaze. Unapolala mwambie Roho Mtakatifu nijaze. Haleluya. Mkristo ambaye anaenenda na ujazo wa Roho Mtakatifu hawezi kudhubutu kuenenda katika dhambi, kwa sababu huyu Roho atamshawishi kwa kila dhambi ambayo anafanya. Atamwambia mwanangu, hapa, hapa sipo, hapa sipo, hapa sipo, hapa sipo, hapa sipo. Bwana asifiwe sana. That was not for today. Now I want us to go to the another subtitle. Okay, ilikuwa preamble, si ndio? Subtitle ni Understanding the Spiritual World, okay? Kufahamu dunia nini? Ya kiroho.
Understanding the spiritual world. Nataka tuielewe because the spiritual world has a bearing to the physical world. Hii dunia ya kiroho inachangia pakubwa katika dunia ya kiasili. Lazima tuelewe dunia ya kiroho. Ni nini nafanya mti, okay? Mti nashikilia maendeleo. Nini nafanya mwenda wazima nashikilia maendeleo ya watu? Nini nafanya shamba fulani haizai, hata ukiweka mbolea inakataa. Kwa nini? Lazima tuelewe dunia nini? First thing about understanding the spiritual world. First, the knowledge of the existence of the two kingdoms in the spiritual realm is very important. The knowledge of the existence of the two kingdoms. Hiyo ufahamu ya kuweko kwa falme mbili katika dunia ya kiroho. That's very, very important, okay? Na hizi falme mbili zina ajenda zao kwa mujibu wa Yohana 10:10. And these kingdoms have their agenda in John 10:10, okay? Kingdom kwa kizungu, king, there's a king there. Then there's dominion, okay? There's a place. Utawala, si ndio? Kingdom. John 10:10 nasema namna gani? Thief come not but to steal, kill and but I am come that he might have life and life. Mwizi aje tu, haji ila kwa kuiba, tuendelee pamoja, kuua na kuharibu. Lakini mimi naja ili kuwapatia maisha na kuwapatia maisha tele. Maisha tele tele, wapendwa, ni hiyo baraka, si ndio? Kuishi kwa ushindi na baraka. Sasa hiyo kuua, kuharibu, kuangamiza ndio ajenda ya falme ya giza. Okay? Kila mara atapokonya watu. Kama wiki mbili iliyopita nilikuwa naumia. Yaani tafadhali msikize hii ushuhuda, okay? Hii wiki mbili iliyopita kidole yangu moja ilianza tu kufura tu bila sababu. Nikawa katika uchungu. Kumbe wapenda, nisikizeni vizuri. Kama unaweza tu ukaweka kichwa chini ulale, okay? Ulale tu, okay? Shukuru Mungu. Kama unaweza tu kulala tu. Mama alikuwa anatuongoza hapo, Mama Filiza, kwamba tushukuru tu Mungu. Wewe hujui. Hiyo kuna siku nyingine yani hii uchungu ilikuwa niangojea tu, nikianza mchana niko tu sawa sawa. Lakini kwa kitanda namna hii kidole tu, okay? Inaniuma yani, ifika saa 9:30 uchungu imeisha, okay? Inaningojea kesho mchana natembea tu. Nikilala nang'ang'ana. Najaribu kumwambia mama lakini yeye pia ana shida zake, okay? Kama unang'ang'ana peke yake. Kaona hii dunia kumbe saa nyingine pia ni wewe na Mungu wako tu. Ndiposa Daudi alifika mahali akasema kwa Mungu alimwambia kwamba encourage, and David encourage himself in the Lord. Saa nyingine tunajitia nguvu wewe mwenyewe. Akasema hii ni uchungu wangu, acha nipambane nayo, si ndio? Nikaanza kuikemea wapi? Saa 9:30 inaisha. Ikaningojea tena, okay? Ikawa namna hiyo, nikaenda kwa hospitali hapo. Msichana mwingine hapo nilijuana naye alipokuwa Dreamland, na pia alinikasirisha sana, okay? Anaangalia kidole kwa mbali, anasema pastor sijali iko ni sawa. Na anaandika dawa na hata hajaniangalia vizuri, hata nikakasirika. Unajua tumezoea ukienda kwa daktari akushike kichwa akwambie oh, namna hii, okay ni sawa namna hii. Lakini anakuwa mbali tu. Nikadharau matibabu yake. Tafadhali kama ni muuguzi hapa, tunapenda watu ambao wanatute. Tukuja ili utuangalie, ongea vizuri. Msikia mama Israel, okay? Talk to us well, okay? Tushike hata kama kuna maana, just touch, okay? There's a therapy there, si ndio? Lakini hizo dawa zilikuja kanisa. Lakini last Sunday kulikuwa kumeumana, Jumapili nikakuja tu na rubber shoes. Najua mkuona. Ushawahi kuwa na unavaa viatu na viatu inakubana. Hakuna prison, jela huwa ni hiyo pia, una viatu ambayo inakubana. 1 kilometer can be like 1, 2, 10 kilometers. Sasa unajua siwezi kutembea barefoot, lazima nivae viatu, si ndio? Na siwezi kuwa na sandal, kwa hivyo nikavaa raba kujikaza tu kiume, si ndio? Kuja hapa naomba hapa, lakini najua tu shida za, nalilia tu Mungu. Na tu Mungu nihurumie. Mwana wa Daudi unirehemu. Nikakumbuka ndio sababu nani akalia. Bartimayo kwamba maana mwana wa Daudi unirehemu. Ikanifikia kumbe huwezi ukalia, okay?
Kilia unalia hapa, nikalia. Baadaye tukaenda kwa mkutano, nikaombewa hapo, okay? Nikapata na sasa niko sawa sawa. Niko sawa sawa pendo, mambo ni sawa sawa sasa, si ndio? Hallelujah. Kuelewa mambo, kufahamu vitu, agenda, okay? Shetani anaweza kuiba tu usingizi wako, okay? Usingizi inaibwa tu. Mchana unalala, lakini usiku saa ile watu wote wanalala. Unajua ukilala na watu wengine usingizi huwa ni mzuri. Okay? Usingizi hakuna, compound yote ni wetu ndio uko hapa. Huko tuna macockroaches na mapanya, okay? The night can be very long, okay? Shetani anaweza kuiba usingizi, anaweza kuiba nini? Tumaini yako, si ndio? Baadaye na kuchapa teke kabisa. Lakini kuna habari njema. Jesus gives us life in abundance. Hallelujah. Good health. Hiyo mambo hizo tukacheka tu, si ndio? Shukuru Mungu. Mungu amekutunukia uweze kukula chakula kila kitu, si ndio? Kabichi unakula, nyama unakula. Kuna watu wamefungiwa na madaktari. Hii kina Mama Israel nyinyi, sijui mko namna gani. Daktari anakuja tena kuambia ushafanya kazi vizuri, ukasumbuka, ukasoma, unaanza kupata pesa zako, nakwambia kuanzia sasa hii kina Mama Israel hakuna kula nyama. Na wanachaguanga tu vitu vitamu vitamu, si ndio? Nyama, nini tena? Mayai, hata sukari, hani pia. Kwa hivyo mafuta, si ndio? Kwa hivyo mpendwa, kama Mungu amekubariki uweze ukakula kila kitu. Unakula kabichi, sukuma, dengu, maragwe. Watu wanalalamika maragwe na watu haribu tumbo, tumbo yako iko sawa sawa tu. Shukuru Mungu. Hiyo ndio tunasemanga maisha tele tele. Life in what? Abundance, okay? Huwezi ukatembea na mguu haikuumi, si ndio? So these kingdoms have got agenda. Bwana asifiwe. Sasa aya hizi falme mbili zinatimiza agenda zao hapa duniani kupitia kwa mtu. The two kingdoms exercise their domain on planet Earth through man. Okay. Psalm 115 verse 16. Zaburi 115:16. The heavens belongs to God, but the earth hath God given to man. Heavens, the earth has been given to what man? Psalm 115 verse 16. Si ndio? Hii dunia, mbingu ni, lakini dunia hii Mungu amepatia nini? Binadamu. Any spiritual agenda must be fulfilled on planet Earth through man. Kila agenda ya nguo ya dunia ya kiroho ili thibitishwe katika dunia hii lazima ipitie nini? Binadamu. Naongea juu ya kufahamu ya kwamba kuna falme mbili. Let's understand that, okay? Shetani anaweza kuwa na uovu, si ndio? Ili atimize hiyo uovu lazima aingie ndani ya mtu, okay? Nasikiza vizuri. Kama jana nilikuwa kwa hiyo shule, kuna mama tulipokuwa na ubiri hapo, sasa we were just preaching, okay? Then mama mwendo wazimu kidogo akaingia tulipokuwa tunahubiri. Sasa akakaa hapo, akaanza kusumbua watoto, nikamwambia watoto mwacheni, wacha tu asikie injili, okay? Sasa akakaa hapo, tukamaliza kuhubiri, tukaanza kuomba sasa. Mapepo mengine akaanza kutoka. Nikagundua huyo mama huyo alikuwa mzee, nikamuona hapo mbele anamkata kona hivi. Akatoroka, si ndio? Kata kona akatoroka. Nikashangaa kabisa. Unajua uovu wote ya kishetani haiwezi kukamilika mpaka mapepo ingie watu, si ndio? People must be possessed, okay? Ndiposa pia, nisikize, ndiposa pia kujaa na Roho Mtakatifu ni ya maana, okay? The will of God can only be achieved when we are filled with what? Spirit of God, okay? Ndiposa tunaambiwa katika kitabu wa Efeso 5:18, na mjaze na Roho Mtakatifu, mlewe, si ndio? Be filled, lewa na Mungu, si ndio? The Spirit of God iwe ndani yako. Ikiwa ndani yetu, matakwa ya dunia ya kiroho ya ufalme wa Mungu itakuwa rahisi. Haleluya. Ndiposa Mungu Mwana, ili kudhibitisha mapenzi ya Mungu hapa duniani, alikuja kama Mungu Emanueli, Mungu pamoja na, akaingia katika mwili, si ndio? Hakuweza kutenda. It was a must. God must come through man, si ndio? Very, very. Hiyo ufahamu is very important tuelewe, si ndio? Ndiposa Wakristo nataka niwasihi, si ndio? Kuanzia leo tafadhali tuwe na kiu na tamaa ya ushirika wa Roho Mtakatifu. Kujazwa, okay? Just be filled, okay? Bwana asifiwe sana. Mtu tu ajaze Roho Mtakatifu. Hii shida itatoka tu. Hata vitu fulani hata utamwambia asifanye, si ndio? We struggle with the people. Tuombe tu watu tu wajaze Roho Mtakatifu, hizi sakrasi zitaisha tu, okay? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So these two kingdoms are always at war with one another, okay? Because they are, hizi falme mbili huwa zina vita, okay? Na hizi vita inapigwa kana kwamba sasa binadamu ndio uwanja wa vita. Man is the spiritual battlefield, okay? Kwa hivyo kuna vita. Unapoona mahindi, mtu anapanda mahindi haimei, si ndio? Kuna vita vya kiroho, okay? Mti unatawala uchumi wa maeneo fulani, kuna vita ya kiroho. Katika familia fulani kuna watu hawezi kusoma zaidi ya class 8, okay? Vita vya kiroho, okay? Watu wana mali, mvua inawanyeshea, okay? Nenda sehemu za huko, sehemu za hapo Tachonland, the place is fertile, okay? Lakini unaona pwana kuna ufukara, si ndio? Sababu gani? Vita vya kiroho. Lazima hii tufahamu na tuelewe, na hii itatusaidia Bwana. Lakini nataka nikwambie katika hizi vita, si ndio? Hizi vita, ufalme wa Mungu kila mara huwa inashinda ufalme wa nini? Wa giza. Hallelujah. The kingdom of God always triumph over the kingdom of what? Darkness. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unaposoma kitabu cha Waefeso verse chapter 1 from verse 19, nataka ni paraphrase because of time, si ndio? What is that exceeding greatness of the power that is bestowed us who believe? The power that resurrected Christ from the dead, that made Christ to raise up and be seated above all powers and principality. Je, ni nguvu gani hii ambayo iko kwa sisi ambao tunaamini? Waefeso 1:19, ambayo ilimfufua Yesu Kristo ikamweka juu ya falme, sultani za nguvu za giza. Nguvu gani ya ufufuo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma Waefeso kuanzia tu 2 verse 5, okay? This power that hii nguvu ambayo ilifufua Yesu Kristo iko na sisi na imetuketisha pamoja na Kristo hapo juu ya falme. Kuna nguvu ya ufufuo. Haleluya. Kwa sisi ambao tunaamini, tunapookoka mwili wetu unapashwa nguvu ya kiroho. Biblia inasema katika Kolosai 3 mstari wa kwanza, if you have been raised together with Christ, kama umefufuliwa pamoja na Kristo. Tunapookoka tumefufuliwa pamoja na Kristo. Inamaanisha kwamba mahali ambapo Kristo yuko, tuko hapo na tuna rule na yeye hapo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tunatawala pamoja na Kristo. Hamjaelewa vizuri? Tunatawala pamoja na Kristo. Hamjaelewa, hamjasema vizuri. Tunatawala pamoja na Kristo juu ya falme. Semeni amen. Juu ya falme za giza. That's the opposition. Hallelujah. Ndiposa hii vita huwa tayari tushaishinda tayari, okay? Tayari tumeshinda hii Vita. That's why in the book of Mark chapter 16 verse 17a, the following signs shall follow them who believed in my name. In my name they shall cast out devils. Na ishara hizi zitafuata wale ambao watu wataniamini. Kwa jina langu watafukuza nini? Kwa jina langu, yani who believe. Wacha niwaambie, kufukuza mapepo sio kwa wachungaji. Anybody who believe can cast out demons, ndio? Hallelujah. Cast out demons. And I want to declare in the name of Jesus, may demons who are here feel uncomfortable. Wacha mapepo ambayo yako hapa yasikuwe na amani katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu uwepo wa Mungu iko hapa. Wasikuwe na amani kwa sababu vyombo vya hapa vyombo za Mungu. Sisi ni mali wa Mungu. Mapepo ambayo yanajikoroga koroga hapa hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tunatawala pamoja nini? Kristo. Hiyo ndio nafasi yetu. Tujue hii na shetani lazima ajue. Kwa sababu gani? Unajua kitabu cha John chapter 1 verse 12, Yohana 1:12. For them who believed in him gave he power, okay, to become the sons of God. Kwa wale ambao wamemwamini wamefanyika wamepewa nguvu kufanyika wana wa Mungu. Tunapoamini tumepewa nguvu ya kufanyika, okay? Kufanyika namna gani? Inamaanisha kwamba we have the nature of God in us. Kuna asili ya Mungu. Sisi ambao tumeamini tuna asili ya nini? Ya Mungu. Kama Mungu anaweza kukemea, tunaweza tukakemea. Bwana asifiwe. I remember this thing. I don't know whether mama unakumbuka. There was a girl tulimfundisha kitambo, okay? Tulipokuwa na mama in a school known as Kakamwe. Nakumbuka his name, alikuwa anaitwa Catherine, okay? Alikuwa form 2 na alipoenda nyumbani walikuwa na changamoto. Baba akawatoroka. Huyo msichana akakuja akatuambia, tafadhali walimu, na shida nyumbani, baba ametoroka, tuko kwa tabu. Tafadhali ombeni pamoja na mimi. Tukafast. Hatukuli lunch for 1 month, okay? The girl continued, okay? After 1 month hakuna kitu ambacho kilitokea kwa sababu baba yao ambaye alikuwa tegemewa aliwatoroka. After whole term, one time Catherine alipokuwa anaregea nyumbani akapata baba yake amerudi. Form 2, okay? Form 2 ambaye anaamini Mungu, anajua siri ya kuwa mwana wa Mungu. Inamaanisha kwamba wewe asili ya Mungu iko ndani yako. Huwezi ukaamuru vitu na zitendeke, si ndio? Msichana form 2 akasababisha baba akarudi, familia ambayo ilikuwa imesambaratika fanya namna gani? Ikaregeshwa. Hallelujah. Kuna nguvu wapendwa, okay? Kuna nguvu ambayo inafanya kazi ndani yetu sisi ambao tunaamini. Hiyo nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo. Wapendwa, wacha hiyo nguvu iwe sehemu yetu asubuhi ya leo. Wacha nguvu ambayo ilimfufua Yesu Kristo iwe sehemu yetu asubuhi ya leo. Wacha nguvu zilizomfufua Yesu Kristo iwe sehemu yetu hii mwezi wa 6 katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ndiposa katika kitabu cha Warumi 8:37, okay? In all these things, okay? Is it that one? I think, is it? Yeah. In all, yeah, is 8:37. In all these things, we are more than conquerors through him who gives us strength. Kwa haya mambo yote, ukiona list ya 36 ilikuwa inaongea juu ya njaa, sijui nini. In all these things, sisi ni zaidi ya nini? Washindi kwa Kristo Yesu anatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, hii dunia, okay, tuna falme, si ndio? Tuna nguvu, okay? We have power. Ndiposa huyo rafiki yangu jana baada ya kupewa nini? Shamba. Baada ya kukodisha, alifanya namna gani? Alinenea, si ndio? Alinenea shamba. Aligundua neno Mungu anasema kwamba chochote ambacho miguu yenu itamiliki ni chenyu. Na pia Biblia inasema kwamba chochote ambacho mmepata muweke wakfu, consecrate anything. Speak to anything, okay? Hallelujah. Lay hands on the sick and they shall be healed. I specify ni mnyama ama nini. Na mimi mpendwa, lay his hand kwa hiyo shamba, si ndio? Wewe ambao uzalishi, okay? Utazalisha katika jina la Yesu Kristo. He spoke to it, si ndio?
Biblia inasema kwamba you shall decree a thing and shall be established and the light shall shine upon. Mtakinena kitu na itatimika na nuru ya Mungu itawangazia. Unajua nini? Wacha niwaambie, Mungu ni mfalme wa wafalme, which means he is the king of kings. And who are the kings? We are the kings, okay? Na mfalme huongoza kwa kutamka vitu. Kings reign by making decrees, ndio? Wafalme utawala kwa kunenea vitu, si ndio? Agi, chukua shilingi 1,000, nenda Central Bank wakupatie milioni 10. Mama, kuanzia leo utakuwa unasafiri na ndege. Huyo ni mfalme anatawala. Kuanzia leo mama utakuwa unakula 5 course lunch. Kuanzia wewe utakuwa unashangiliwa ukienda shuleni na pia ukirudi. Yaani mfalme anatawala, okay? Reign, just declare, si ndio? You decree, you make decrees, okay? Yaani wewe ni kama Mungu, si ndio? Wewe ni, yani you decree, unajua Mungu haongei ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho Mungu ongea inafanyika, si ndio? The words that comes out of my mouth, Isaiah 55:11, shall not come back to me empty. It shall fulfill what the purpose and prosper. Kwa hivyo God rarely speak, okay? Kila maneno Mungu ambaye ameongea inamshika. Kwa hivyo we are the kings. Hallelujah. We reign by. Kwa hivyo nataka niwasihi tafadhali msinyamaze, si ndio? Don't keep quiet, okay? Omba vizuri, anza kunenea vitu. Last week I spoke to my leg. Nilikuwa naiongea, tafadhali tulia. Tulia nikiwa peke yangu, mke wangu alikuwa juu. Please keep quiet, okay? I want to sleep. In the name of Jesus, I'm healed, okay? Nazungumza hata kama na uchungu, okay? You speak to it. Declare to some situation. Usinyamaze, please. You are kings. Don't be quiet. When you come to church, people are worshiping God. Fungua mdomo, abudu, si ndio? Declare, okay? Usinyamaze. Ukinyamaza, vitu zitakupiga vita. Speak to things, okay? Make declarations, si ndio? If you are full of the Holy Ghost, kitu ambacho utaongea itafanyika. I declare to you in the name of Jesus. In this new month, you shall declare a thing and shall be established. You shall declare a thing, shall be established. Omba mahali, uombe, ujaze na Roho Mtakatifu. Unapotoka hapa, anza kunenea vitu, okay? Start declaring, okay? That's how kings reign in this kingdom, okay? Tunatawala kwa kunenea vitu. Mwambie mwenzako usinyamaze tena hapa. Mwambie vizuri. Na afadhali ukiwa kanisani hapo na watu wanaomba, usiweke ungwana mingi, si ndio? Mati oh sijui oh. No, kuwa free, just omba, si ndio? Pigia Mungu kelele, okay? Bwana asifiwe sana. Haya. That's number one, okay? Knowledge of the existence of the two kingdoms, okay? Number two, knowledge of the dynamics of spiritual warfare. Knowledge of the dynamics of spiritual warfare. Ufahamu ya utendaji kazi wa vita vya kiroho. Dynamics is very important. Hii ni mrefu, hatutamaliza leo, okay? Knowledge of the dynamics of spiritual warfare, okay? Kufahamu ya utendaji kazi wa vita vya kiroho. Wapendwa, tafadhali, first and foremost, know that the spiritual war is real, it exists, okay? Jua kwamba vita vya kiroho sio hadithi bandia, ni kweli na iko inatendeka. Bwana asifiwe sana. Vita vya kiroho ziko, this there. Life is very spiritual, okay? Na wanasiasa wanajuanga namna hii, si ndio? They know this. Ukiona mwanasiasa kuja kuzungumzia watu, wanaanzanga mbali, si ndio? Uliona wakati wa kampeni ilipokuwa inakuja, watu wakaenda Mlima Elgon, Mlima Kenya, okay? Wakaenda kwa shrines, wanaanzanga na dunia ya kiroho kwanza. Anaambia ukikuja na hapa ongea hivi, si ndio? They begin, wanajua kwamba kuna vita vya kiroho. So the world spiritual warfare is real. Na ukisema umeokoka, umetangaza vita, okay? Wazi wazi sasa, si ndio?
From the time of John the Baptist, Matthew 11:12. From the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Kuanzia wakati wa Yohane Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa Mungu unanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watanyakua. Yaani kuna mapambano, okay? Yesu alipotangaza hiyo, alikuwa anatangaza war, okay? Nakumbuka nilipokuwa mdogo, wakati ambapo kulikuwa kuna rais, I think watoto wetu hawezi kuelewa. Kulikuwa kuna rais anaitwa Idi Amin. Mlimsikia Idi Amin? Mlimsikia Idi Amin? Mlimsikia kweli Idi Amin? Mlimsikia sasa hilo? Mlimsikia, si ndio? Wakati fulani Idi Amin alikuwa mtawala sugu, alikuwa anatesa watu. Na kulikuwa kuna rais wa Tanzania wakati huo alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Nyerere. Basi Idi Amin akashambulia Tanzania, akavuka mto Kagera, akauteka mkoa fulani wa Kagera, homeland wa rais wa Nyerere. Kwa sababu gani? Tanzania ilikuwa ina Waganda wengi ambao walikuwa wanapanga kupindua Idi Amin. Sasa rais wa Tanzania wakati huo Julius Nyerere akapata fursa ya kupigana na Idi Amin amtoe mamlakani. Nakumbuka nilipokuwa mdogo nikasikiza radio Tanzania, Dar es Salaam, okay? Rais mzee alikuwa Mwalimu Julius akiongea. Na hivi ndio vile sema na nakili maneno yake. Wapendwa wa Tanzania, adui wetu alishambulia nchi yetu, akadhubutu kuingia katika mkoa wangu, na kama amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania nimeamua vita dhidi yake. Napoongea namna hii, wenzangu wa Tanzania, tumetangaza vita na adui wetu mpaka tamshinda. Napoongea namna hii, majeshi yetu ya nchi kavu zinaelekea mpaka wa Uganda. Huyu adui wetu tunamweza. Kwa sababu gani? Tuna nia, tuna sababu na tuna uwezo. Idi Amin mpaka tamshinda. Alitangaza vita. Alipokuwa anaongea namna hii, jeshi la Tanzania they were marching forth. Ilikuwa ni vita, okay? Air Force na nini? Wakati amri jeshi mkuu anatangaza vita, okay? Sasa katika kitabu cha Mathayo 11:12, amri jeshi mkuu Yesu Kristo alitangaza vita. Sikizeni, kuanzia, okay, wakati wa Yohana hadi nani sasa ni vita, okay? War has been what? Na hii vita vya kiroho, sisi wateule, sisi ni zaidi ya nini? Washindi. Kwa hivyo ni vita rahisi, okay? Ni vita rahisi, yani tayari tumehakikishiwa nini? Ushindi. Na nishawahi kuambia hadithi nyingine hapa. Kuna mpendwa fulani alikuwa anaenda kanisani Jumapili na jamii yake. Sasa hapo mbele wakaona nyoka kubwa hapo. Mama akatoroka, okay? Kelele na watoto, si ndio? Mzee, unajua mzee huwezi kutoroka, si ndio? Lazima ujikaze kiume hata kama una misuli, okay? Huyu jamaa kaanza kujikaza, akatafuta mti mrefu, okay? Akaenda polepole kwa hiyo nyoka, akaamka juu na nguvu zote, koti kapeperuka, akatandika hiyo nyoka na nguvu zote. Kumbe hiyo nyoka ilikuwa imekufa kitambo. Sasa mama amepoteza nguvu kulia, mzee alipoteza nguvu kumenyana, kukata nyasi, miti. Wapendwa, hii vita tumeshinda, okay? It's over, okay? It is what? Yes, alipokufa msalabani anasema it is what? Finished. We nenda tuwe tu sehemu ya hiyo jeshi, si ndio? Kuwa tu sehemu ya hiyo jeshi ambayo ina nini? Unajua watu ambao wana support Manchester United na nini, huwa kuna mashabiki wengine wanangojea tu timu ambayo wanajua itashinda, ndio sasa sisi ni wa Man U, si ndio? Lakini sio wa kawaida, okay? Kwa hivyo tayari line up kwa timu ambayo unajua tayari itachukua kikombe ya league, okay? Kama ni Man U nenda hapo, kama ni Chelsea nenda hapo, usiende kwa Chelsea, timu yangu ya zamani the Blues. Hao hawezi kuchukua Super League, si ndio? Timu gani na kwa Super League ni gani? Arsenal, Liverpool, si ndio? Nenda kwa Liverpool ngangane hapo, si ndio? Tafadhali wapendwa, tuende kwa Liverpool, okay? Usiende kwa Chelsea.
Tafadhali nenda kwa ufalme wa Mungu ambapo nyoka tayari imekufa. Haleluya. Usisumbukane kung'oa miti ya watu wa kuni ya kupika. Okay? Usijaribu kupiga kelele, don't waste your time, okay? Nyoka tafadhali nyoka nenda kanisani. Pigie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. Haleluya. Hiyo tu yani, unajua shetani akiwa huko juu akiona tunatoroka wanashangaa, watu wajua watu. Wacha tu niendelee tu kuwafunga macho. Ndiposa Hosea inaandika, Hosea 4:6, my people are perishing for lack of what? Lack of knowledge. Knowledge is wewe ni zaidi ya shindi. When you are a king, start reigning, okay? Speak to things, ndio? Declare to things. Unajua wakati mwingine, okay, when I was just new in a school, I was invited kwa kuchangisha pesa mahali inaitwa Malaha huko chini. Na sikuwa na pesa nyingi, okay? Nikatayarisha ka elfu changu. 1000 90s ilikuwa si mchezo, 1000. 1999 ilikuwa ni pesa nyingi, sailo. Sasa nikaenda kwa mkutano hapo ya Friends Church kwa mgeni mwa heshima. Nikatoa elfu yangu moja, ni walinishangilia. Hey, mwalimu walishangilia yani mpaka nikaona hayo, si ndio? Wakanipatia kuku nikakuja nayo. Huku nakuja nayo pa Kimilili Boys, ikaanza kuwa mgonjwa, si ndio? Wakati huo kuku ikiwa mgonjwa unailisha malaria queen, okay? Unafyonza alafu na ikakataa, si ndio? Nikakumbuka tumepewa uwezo, tutawekelea wagonjwa mikono na wataponya. Na hajasema mgonjwa ni ng'ombe ama mtu ama nini. Nikashika kuku katika jina Yesu Kristo, wewe ni zawadi nilipewa, Malaha hautakufa, na kutangazia uponyaji katika jina Yesu Kristo. I think mke wangu alikuwa ameniona, okay? Amen. Kesho yake kuku ikaonekana, okay? Hali yake ikakuwa worse. Nikakumbusha, unaona maombi yako sasa hiyo. Maombi yako inafanya kazi. Nikaendelea, nikaishika tena, umepona katika jina Yesu Kristo. To cut the story short, hiyo kuku ilipona. It was as old as praise. Mpaka ikazeeka mpaka ikatusinya. There's power, okay? So as a king, tawala, okay? Sema, anza na vitu kama makamasi, si ndio? Ombea makamasi kwanza zitoke. Start from lower level. Makamasi toke, alafu uende kwa kichwa, hivyo hivyo you grow. But speak some, usikae tu mwa speak, okay? Speak. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaposema umeokoka, umetangaza vita, si ndio? You become a target, si ndio? Wewe sasa ni target kwa sababu gani? Wewe una uwezo wa kiungu, okay? Kwa hivyo shetani anakuogopa, okay? Anakuogopa wewe. Mtu ambaye hajaokoka ana shida kwa sababu gani? Yuko katika mfuko wa shetani. Lakini wewe ambaye umeokoka una shida. Form 2 anaweza kuharakisha shetani mpaka mapepo ambayo ilihamisha baba yake akarudi. Kwa hivyo you are the target. Ndiposa 1 Peter 5:8 napomaliza nasema kwamba be sober, be vigilant, for your adversary the devil moves around as a roaring lion looking at whom he may devour. Kuwa macho, kuwa tahadhari, kwa sababu mshtakiwa wenu shetani kama simba ananguruma akiangalia kutafuta mtu wa kumwangamiza. Kama simba inamaanisha kwamba sio simba, si ndio? Kama nini? It means there is a lion of Judah, okay? Kuna simba wa nini? Ambao ni Yesu Kristo. Kuwa tahadhari, si ndio? Inamaanisha mno gani? Jua kwamba kuna vita vya kiroho, umesikia? Start shida ambayo niko nayo kwa Wakristo ambao hawaendelezi ufalme ambao Mungu amewapatia, okay? Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo nataka uwe kichaa, si ndio? Come out, okay? Start reigning, okay? Start reigning. That's dynamics number one. Dynamics number two ambayo lazima tuelewe. Ya kwanza tumeeleza kwamba there is Spiritual warfare is what? Real. Ni si story, okay? Iko hapo. Na kama upigani, okay, you'll become a victim. Unajua kama vita iko na we ujui vita iko, ni rahisi kuumiza. Sababu gani? Unaona tunapigana hapo lakini we ujui, si ndio? Naenda hapo utachapa kofi na utachapa kofi sawa sawa, manake hukujua kofi moja utaanguka kama karatasi, manake hukujua kuna vita. Know that there is war, si ndio? Dynamics number 2. Spiritual warfare, ignorance has no defense. Spiritual warfare, ignorance has no defense. Kutojua haina ukweli ndani yake. Kama ujui, you will be accused, you will suffer because of not knowing, okay? Because the days of ignorance God ignores. But now God commands everybody. Nyakati za upumbavu Mungu alipuuza, lakini saa hii Mungu anaamuru kila mtu ajue ukweli. Kwa sababu gani? Tuna neema. We have the Holy Spirit, si ndio? We have Jesus in us, the hope of glory. Ndiposa angalia hiyo kitabu cha Hosea 4:6, okay? My people are destroyed because of lack of my peoples. Waamini wanaweza kuangamia kwa sababu hawafahamu vitu zingine. Ukisoma hiyo mstari inasema kwamba because of lack of knowledge I will remove you to be a priest. Kwa sababu uelewi vitu fulani, Mungu atakutoa kutoka kwa nafasi ya kuwa kuhani wa Mungu. It's a very serious as that. Niangalie vizuri for a long time, okay, niangalieni vizuri. Kuna kitu imekuwa kinisumbua. I've been telling God, Mungu, nimeona Wakristo wanaumia, okay? Wamekiri, lakini nimeona wameumia kwa sababu gani? Nimekuwa nikiuliza Mungu, Mungu, kwa nini huyu Mkristo anaumia hivi? Ameokoka vizuri, anakuja kanisani kila siku. What is wrong? God led me to this scripture, si ndio? Nikapata andiko nyingine pia, John 8:32 kuanzia 30. Then said Jesus to the disciples who believe in him, if you continue in my word, then you are my disciples indeed. 32. You shall know the truth, and the truth shall set you free. It's only the truth that we know. It's only the knowledge that we know that can set us free. Basi Yesu akamwambia wanafunzi ambao walimwamini, okay? Kama mtaendelea kuendelea katika mafunzo kama haya, okay? Then mtajua ukweli, yani vitu fulani mtajua mnapoendelea kutafuta Mungu, okay? Na mnapozijua kwa ufahamu, kwa ufunuo, itaweka huru. Nilipojua hiyo ukweli, nikasema, oh, kumbe tunaumia kwa sababu hatujui. Unajua kanisani huwezi kuwa na devil worship hapa na ujui. Na ujui, si ndio? I've seen it, okay? Waabudu shetani wako katika shule fulani, katika makanisa, wanaleta fujo, wanaua watu na watu wajui this scripture. Unajua nini? The word of God is very powerful, okay? Psalm 119, I think verse 130. The entrance of God's words bring light. The entrance of God's word brings light, and it gives knowledge to the humble. Upitio wa neno la Mungu inaleta nuru. Nuru ni kufahamu, na inapeana nini? Ufahamu kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Kubali ukweli inahitaji unyenyekevu. Tumwambie Mungu, from this time we don't want to suffer because we don't know. Bwana asifiwe sana. Ndiposa ni muhimu, is Psalm 119 verse 130, okay? Ndiposa ni lazima, okay? Tunawezaje kuendelea kuwa na ufahamu wa neno la Mungu? Ni kuendelea kwa mambo ya Mungu. Kwanza, hiyo kujazwa na Roho Mtakatifu iwe ni kitu ya kila siku, okay? It's a must because hatuwezi kuenenda kama Wakristo bila Roho Mtakatifu. We cannot. Alafu Acts chapter 2 verse 42. And they continue steadfastly in apostle doctrine, in fellowship, in praying, and the breaking of the bread. Na waliendelea bila kukoma chini ya mafunzo ya mitume. Ndio kama haya mafunzo, si ndio? Katika ushirika, Katika maombi na katika na ikatenda. Lazima tuendelee. Tunapoendelea haya mafunzo, si ndio? Tunapoendelea na hizi mafunzo tunapata nuru. Wangapi wamepatako kanuru kadogo, okay? Kwa mafunzo haya, si ndio? It brings light. That's what is supposed to be. The teachings of the apostle doctrine. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hatutaumia tena kwa sababu ya kutojua. Ephesians 5 tulisoma. Let us not be unwise, okay? Mtu ambao hana hekima ni mtu ambaye anakosa ufahamu, okay? Somebody who is not wise, somebody who is lacking in knowledge. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, tunapoelekea sehemu ya mwisho ya mwaka huu, hatutakuwa wapumbavu tena. Tunakataa kuenenda katika kutojua. Tunakataa kuenenda katika kutofahamu. Kumbe kufahamu mambo mengine ni ushindi, kwa sababu tunapofahamu vitu fulani, nuru inatukujia. Praise and worship. Let us stand. Tusimame juu. Napokuja as we sing that same song, nataka ututafakari ni nini Mungu amekuambia. Mungu anazungumza nini? Ni kitu gani hii ambayo umepokea leo hii? Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu yeye anajua kila kitu. Yeye anajua. Mungu kama anatutayarisha kwa sababu ya baraka fulani fulani, huachilia neno lake la ufunuo katika maisha yetu. Kwa sababu ufunuo wa neno linapokuja inakuja na nuru. Nuru inapokuja Mungu inaweka kando kila aina ya giza. Kwa hivyo tunapoimba wimbo huu katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, nataka tutafakari juu ya wema wa Bwana. Tafakari juu ya hii hali ya kujua kwamba kuna vita vya kiroho, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwema, ni mwaminifu. Anza tukumwambia Mungu tu asante kwa sababu ya ufunuo huu ambao Mungu ametupatia. Yeye ni Mungu mwenye neema, yeye ni Mungu mwenye nguvu, anaweza kila kitu. Asante Mungu kwa sababu ya ukweli ambao unatuachilia leo hii. Tunakushukuru Bwana, uinuliwe ee Bwana. Baba, nakushukuru na kubariki na kutukuza. Ubarikiwe na uinuliwe ee Mungu wetu shie milele. Baba, nakushukuru. We give you honor, Lord. We worship your God, we give you all the glory. We magnify the name of God.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Oh God, we give you glory, my Father. Oh Lord, we give you honor. Father, we give you honor. Father, release somebody today. Deliver somebody this morning. Deliver somebody from ignorance. Deliver us from ignorance in the name of Jesus.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Set us free in the name of Jesus. Let there be liberty, freedom of the knowledge of God in the name of Jesus. Oh, Father, give you glory, my Father. We worship you, Lord. Give all the glory. We magnify the name of God.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima,
e Bwana,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
e Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima,
moyo wangu,
moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
e Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima,
siku ya leo,
moyo wangu wa kutamani, Unaweza.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Mungu wa uzima,
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
We are going to make, tutafanya maombezi haya. Kama maombezi ambayo tutafanya inakugusa kivyovyote, nataka utumie imani, upokee neno lako, upokee neno lake. Baba, anza kumwabudu Mungu. Baba, nakushukuru na kutukuza. Wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu mwenye nguvu, na kubariki na kutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa, e Mungu wangu. Asante Baba, na kubariki na kutukuza na kuhimidi.
I give you the praises, Lord Almighty, Lord Almighty, Lord and
Upewe sifa. Asante Mungu wetu ishiye milele. Rikatatatataba rototikatatatata ritatatabaka rotototikatata rotototika rototikatata rototikatata rototikatatatata rotototikatata rotototikatata rotototikabakaya.
It's Almighty, Lord. Lord, my Father, there is none like you, Jesus. My Father, none like you, my Father,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jesus,
Relight, relight. Naachilia nuru, naachilia nuru, naachilia nuru.
Lord,
Rikatatatabakaya tata.
Lord, everything.
Rakatatata. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia nuru kwa watu wako. Pokea nuru sasa. Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru. Wacha mambo yaanze kuangaza sasa. Giza ihame, natangaza giza. Nateka nyara kila mapepo ya giza, mapepo ya giza ambayo inafanya tuone vitu. Hama, toka, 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 toka. Naachilia nuru sasa. Wacha nuru iangaze kila mioyo. Wacha nuru iangaze. Wacha nuru ya ufahamu, ya ufunuo wa mambo ya Mungu iwe sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ritatatata bakaya. Rototikatata. Rototikatata. Ritatata. Kila maroho yote ya kutofahamu, maroho ya kutofahamu, maroho ya upumbavu, maroho ya kutofahamu, nazishika nyara, nashika nyara mapepo yote ya kutofahamu kweli, nazifunga katika jina Yesu Kristo. Naachilia neema ya ufahamu. Pokea neema ya kufahamu kweli katika jina Yesu Kristo. Ritatatata. I arrest every spirit, spiritual blindness, maroho ya upofu ya kiroho, maroho na mapepo ya upofu ya kiroho, naziteka nyara, naziteka nyara katika jina Yesu Kristo. Ritatatata bakaya. Rototikatatatata. Rototitatatata bakaya. Rototikata. I command that pain to go. Naamuru hiyo uchungu ihame. Kuna watu watatu wanapitia uchungu. Uchungu wa kwanza ni uchungu wa moyo ambayo imejeruhiwa, inakuletea uchungu. Uchungu kwa sababu moyo umejeruhiwa, moyo umejeruhiwa. Uchungu zingine mbili ni uchungu wa mwili wa kiasili. Una uchungu katika mwili wako wa kiasili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mponyaji wa majeraha yetu. Wewe ni mponyaji wa majeraha yetu. Baba, katika jina Yesu Kristo, fikia umpendwa, mfikie Bwana, mfikie majeraha ya kiroho ihame. Naomba uponyaji ya roho, ya roho ambayo imejeruhiwa. Pokea uponyaji ya majeruhi ya kiakili na ya kiroho. Naamuru uchungu kwa hiyo mgongo ihame. Uchungu kwa hiyo mgongo inahama, inahama katika jina Yesu Kristo. Rita ta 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 ta. Roto tika ta ta ta. Rika ta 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 ta. Hii picha bado inanionekania. Kuna mtu tayari Mungu amemponya. Mungu ameponya moyo ambayo ilikuwa imejeruhiwa. I'm seeing God healing a heart. Rika. God is healing the valves. Valves be healed. Valve of the heart. Rika ta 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 ta.
Juhudi zangu
I speak healing upon you.
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio
Kimbilio jingine
ila wewe,
ila wewe Bwana,
mimi sina mwingine
sina mwingine
ila wewe,
ila wewe Bwana,
tarajio jingine
kimbilio jingine
ila wewe,
ila wewe Bwana,
mimi sina mwingine
mimi sina mwingine
ila wewe.
ila wewe Bwana.
Tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, utendaji kazi wako haiwezi kupingwa. Asante kwa kuponya mioyo yenye majeraha ya kiakili. Asante kwa kuponya mioyo, kwa kufanya ukarabati, na kushukuru Mungu kwa sababu ya operesheni ya moyo. Baba, nakutukuza kwa sababu ya neno lako. Wacha neno leo iendelee kudumu katika mioyo yetu. Natangaza wiki iliyojaa baraka teletele. Kila machungu na mitego ya ibilisi mbele zetu tunazitupilia mbali katika jina Yesu Kristo. Natangaza wiki yenye upenyezo. Wacha nuru ya Mungu ikuangazie, nuru ikuangazie, giza ihame, ushindi iwe sehemu yako. Baba, asante, maana hii ni ombi letu katika jina Yesu Kristo tumeomba. Tuweze tukashangilia Mungu tunapoketi. Tunapoketi.